Tatu mbaya kwelikweli huko makazini kwa mashabiki wa klabu ya Simba. Karibu tena kwenye Sports Recap kuweza kuyatazama yale yote ya kimichezo. Mimi ni Kiepo Benedicto, kama ilivyo ada, energy ya kutosha, nikiwa na mwenzangu hapa Mohamed Kisebengo Mogado. Tuko hapa kuangazia yale yote ya kimichezo. Hii ni Sports Recap. Yes, kama nilivyokujuza hapo awali, ni Jumatatu nyingine nzuri ya kuyatazama yale ya kimichezo. Kubwa zaidi tutapita kutizama namna ambavyo mchezo wa dabi jinsi ulivyokuwa, lakini zaidi na zaidi tutakwenda huko barani Afrika. Bwana, figisu za kupata rais wa shirikisho la soka barani Afrika kwa muhula unaofuata zimeshaanza rasmi. Nini huko tutakuja tutizame, lakini kimataifa zaidi, nguli wa zamani wa klabu ya Barcelona ameshatafuta ukurasa mpya wa maisha yake ya soka baada ya kutangaza kustaafu majuma kadhaa hapo nyuma. Ni nani? Tutakuja pia kumtazama hapa. Yes, bana Mogado, ni Jumatatu yenye furaha sana kwa mashabiki wa klabu ya Yanga, lakini ni Jumatatu ya joto kwelikweli huko makazini kwa mashabiki wa klabu ya Simba.
Ni ndio hivyo tunasema dabi huwaga inaishi muda wote. Mbali na yale matokeo ya dakika 90 baada ya kutamatika, kunakuwaga kuna wiki kama moja hivi ya moto sana, utani kwa yule aliyepoteza, labda umefungwa goli ngapi, ilikuwaje. Na nafikiri hiyo ndo ladha ya mchezo wa mpira wa miguu, kwa sababu unakusanya hisia mbalimbali, unakusanya watu mbalimbali, yani ni kama umeenda uwanjani, yule ulikaa naye pembeni humjui, hamfahamiani kabisa, lakini kama wote mnashabikia timu moja mnajikuta mshakuwa familia, yani kwa ghafla tu marafiki na unapata connection mpya. So kwa namna hiyo, pongezi kwa Young Africans, lakini pia tuwape pole mashabiki wa Lunyasi na Simba Sports Club kwa yale matokeo waliyopata.
Yes, sawa, ipo wale watakuwa wameipokea bila shaka namna ambavyo wanakwenda kuianza wiki na utani wa jadi, pia mambo ni mengi. Niko hapa nataka tupitie mambo machache katika mchezo huu ambao ulipigwa Oktoba 19 siku ya Jumamosi, bila shaka kama sijakosea tarehe. Mchezo ambao umeamuliwa kwa dakika za mwishoni kabisa, licha ya kwamba ni mchezo ambao unatajwa kuwa na mvuto aina yake kutokana na ushindani ambao ulionyeshwa na timu zote mbili, lakini mwishoni Simba ni kama walishindwa kushikilia bomba hivi mpaka dakika za mwisho, mambo yakabadilika, goli la kujifunga la Kennedy Kijewe. Ukitazama labda kwa mchezo jinsi ambavyo ulivyokuwa, unadhani Gamondi kuondoka na matokeo mbele ya mwalimu Fadlu Davids katika mchezo wa pili wa kukutana, wapi Gamondi alifanikiwa, wapi Fadlu Davids alishindwa kiasi kwamba timu yake kuruhusu goli katika dakika za mwisho kabisa?
Tunasema mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa details ndogo ndogo, na pale ambapo utakuwa umemesa eneo moja na mpinzani wako akaweza kulitumia, anaweza akakuadhibu. Tukiongelea sasa mchezo kwa ujumla ulikuwaje, Simba walianza kwenye tempo moja nzuri sana, yani kwenye zile dakika 15 mpaka 20 za kwanza za actually kipindi cha kwanza sana sana, unaona kabisa Simba ilikuwa inacheza kama timu ambayo inataka iwe top kwenye kila kitu ndani ya kiwanja. Walipress vizuri, walizuia vizuri, walitumia energy ya kutosha, kitu ambacho watu wengi wasema okay, ngoja tuone Simba anaweza kufanya hivi kwa dakika 90. Ukija kuangalia kwanza, kocha Fadlu Davids nilipenda the way ambavyo alifanya setup ya timu yake. Alijua anacheza na mpinzani namna gani na alifanya review nzuri ya mpinzani wake. Ukija kuangalia Simba wakati anafanya tunasema kwenye build up, alikuwa Kapombe, Hamza pamoja na Sheikh Momo wanabaki chini kwa upande wa kwa nini upande wa ziada hauna madhara sana, lakini Kapombe alishindwa kupanda kwa sababu ya Boka. Unaona kabisa ile speed ya Boka, then ukija kulinganisha na speed ya Kapombe, kama Kapombe kweli angepewa jukumu la ku overlap sana na kushuka, nadhani kungekuwa kuna madhara makubwa. Ndio maana muda mwingi Boka akishika mpira anamkuta tayari Kapombe yupo kwenye space, yani yupo kwenye eneo anamsubiria, kwa sababu Kapombe alikuwa hapandi sana. Kitu ambacho kocha Fadlu Davids alifanikiwa kwa upande huo, lakini pia sehemu nyingine nafikiri kocha Fadlu Davids ambayo alifanya better ni kuhakikisha kwamba wachezaji wake wana react haraka. Unajua Young Africans wana safu ya ulinzi ambayo iko very good. Ukija kuangalia Max Nzengeli pamoja na Pacome Zouzoua, mara nyingi sana wao ndo huwa ni kama kwa haraka haraka utasema kwamba kocha Gamondi amewapa free role, kwa sababu Yanga siku zote akiwa anakuja kwako kukushambulia, anakuja kwenye formation ya 4-4-2, lakini akifika kwenye nusu yako inakuwa ni 4-2-4. Maana yake nini? Wale wawili wanaobakia, yani wanne wanakuwa kwenye mstari wa nyuma, kuna wawili alafu kuna wanne kwenye mstari wa ushambuliaji. Wale wawili ndo Max Nzengeli pamoja na Pacome Zouzoua. Kwa nini wanaweza kucheza pale? Yani wana hiyo energy, wana hiyo akili, wanaweza kupiga pasi hata mita 10 20 mbele na ikafika, lakini pia wanaweza wakashoot kutokea mbali. That's why kocha Gamondi huwa anaweka kwenye maeneo hayo.
Yeah, na ukija kuangalia sehemu nyingine ambayo mimi naamini kwa upande fulani Simba iliwaangusha hasa kipindi cha pili ni kwenye upande wa energy.
Yes.
Ile energy walioitumia kipindi cha kwanza Simba akashindwa kurudi nayo kwenye kipindi cha pili, kitu ambacho Yanga huwa wanaenjoy. Kuna ile Young Africans ambayo watu tulikuwa tunasema ikifika dakika 60 inakatika, Yanga sio wanakata upepo. So Simba nao wanapita kwenye hizo njia. Kwenye eneo la energy nafikiri hata kocha Fadlu Davids nafikiri ni kitu ambacho amekichukua na kwenye uwanja wa mazoezi. Yani akiweza tu kuongeza pia ile energy ya Simba itakuwa ni kitu bora, kwa sababu kama mtu alichunguza vizuri, Young Africans waliziba upande mmoja wa Simba kupiga pasi, wakawa wanawalazimisha Simba wapige pasi kwenye upande wa Kibu Dennis peke yake. Kwa nini? Yes, watu wengi wana underrate uwezo wa Kibu Dennis, lakini mimi naamini sio kwa bahati mbaya, hakuna kocha ambaye alimkuta Kibu Dennis kikosini alafu akaacha kumtumia, sio kwenye ngazi ya club, sio kwenye upande wa timu ya taifa. Yaani angalia makocha wote waliopita kwenye timu yetu ya taifa, kipindi Kibu Dennis yupo anamtumia, njoo kwenye kikosi cha Simba utamzungumzia Fadlu, sijui utamzungumzia aliyetoka Robertinho, Ronaldinho, kina Benchika, Pablo Franco Martinez.
Shika.
Sio kwa bahati mbaya. Yaani ingekuwa labda ni kocha mmoja amemtumia tungesema labda kuna yale mapenzi binafsi yapo, lakini makocha wote, kitu ambacho hakuna kocha duniani ambaye hatataka mchezaji mwenye energy kama Kibu Dennis. Hatataka mchezaji mbishi kama Kibu Dennis. Yaani Kibu Dennis mchezee rafu sasa hivi atachukua mpira tena atakufuata. Yaani mchezee rafu sasa hivi. Kwa hiyo ile ni kitu ambacho hata kwa walinzi, kwa maana tunazungumzia mabeki, huwa kinawakera. Yaani mchezaji umemchezea rafu afu anakuja tena kwamba yani hachoki, anaenjoy kile unachokifanya. Kitu kimoja nafikiri Kibu Dennis kwenye game yake bado inabidi akifanye better ni kwenye maamuzi ya mwisho. Yaani okay, unafanya nini baada ya kufanya vyote? End product yako inakuwa ni nini? So kwa upande wa Simba nafikiri hivyo ndio vitu ambavyo kocha Fadlu Davids alivifanya vizuri na vingine inabidi avifanyie marekebisho kwenye uwanja wa mazoezi.
Sawa, tunakwenda kuzungumza namna ambavyo mazingira ya goli yalivyotokea. Makosa ambayo wanayafanya Simba, madhambi, Chama anakwenda kupiga mpira. Watu wengi wanajiuliza maswali, kama mpira ulikuwa unakwenda nje, au wengine wanasema kabisa ulikuwa umeshatoka, kulikuwa na haja gani ya golikipa kwenda kucheza mpira ambao direction yake ni kwenda nje? Lakini pia watu wengine wanalaumu kwamba kulikuwa na namba ndogo ya wachezaji wa Simba wakati Musa Kamara Pimpin anaocheza mpira kwenye kureact haraka kwenye safu yao ya ulinzi, kulikuwa na namba ndogo sana kiasi kwamba ikampa nafasi Maxi Mpia Nzengeli kuweza kushoot katika goli lao. Hebu tuzungumze mazingira ya goli lilivyopatikana.
Ukija kuangalia kwanza, tukianza kwenye scenario ya kwa nini labda Musa Kamara aliruka, mimi naamini kipa alitekeleza majukumu yake, kwa sababu ule mpira ulikuwa unaelekea golini. Wote tunasema kwamba kwa nini aliruka, kwa sababu tulikuwa tumeona, yani tushaona product ya mwisho kwamba huu mpira ulikuwa uelekee on target, lakini yeye alikuwa golini, lazima ahakikishe. Yani kwa mfano labda asingeruka, ningeangalia afu mpira ungeingia goli, watu wangeongea kitu gani? Anadakia macho, anaangalia mpira. So Musa Kamara alichokifanya mimi naona ni sahihi kwa jukumu lake na kile ambacho takiwa kukifanya, lakini swali la msingi la kujiuliza, baada ya Musa Kamara kucheza ule mpira, kulikuwa kuna idadi kubwa sana ya wachezaji wa Young Africans, takriban wanne watano, walikuwa wako tayari kufanya reaction kuliko wachezaji wa Simba. Yaani kwa haraka haraka mtu ukiangalia unaweza kusema kwamba Yanga wao ndio walikuwa wanazuia, alafu Simba walikuwa wanashambulia. So swala la msingi la kujiuliza kwamba kwa nini wachezaji wa Simba walichelewa kufanya reaction kwenye boksi lao. Ukija kuangalia baada ya Musa Kamara kuutema ule mpira, ni Max Nzengeli ndo alianza tena yeye kureact pale. Baada ya Max Nzengeli, angalia space ambayo alitoka Shomari Kapombe mpaka kwenda kufanya ile swipe pale kwenye goal line. Kwa sababu gani? Kapombe ni mzoefu, tunasema ameshacheza sana hizi derby, mechi kubwa, kwa hiyo tunasema na ile high ability to anticipate danger, yani ana uwezo mkubwa sana wa kunusa hatari inaweza kutokea wapi. Kwa hiyo alitumia uzoefu wake pale. Baada ya pale tena unakuja kuona hakuna mchezaji mwingine wa Simba aliyekuwa anaenda kufanya reaction zaidi ya Kevin Kijiri ambaye alikuwa anaenda kwenye near post, na lengo la Kijiri ilikuwa ni kuupisha ule mpira. So mpira ulikuwa una speed na yeye kidogo labda movement ya mwili wake ilichelewa, mpira ukamgonga na alikuwa tena karibu na goal line. Yeah, that's why mpira ukaingia golini. So nafikiri wachezaji wa Simba ndio tunasema kwamba tanki ni kama lilikuwa lishakatika. So kila mchezaji alianza kukabia kwa macho, yani anamwangalia nani ataenda, nani ataenda. Lakini kama wachezaji wa Simba kweli wangefanya ile quick reaction, mimi naamini wao ndio ilibidi wao, kwa sababu hata mtazamaji wetu akienda kurudia tena ile goli angalie vizuri, baada ya Musa Kamara kuutema ule mpira, yani wachezaji wa Yanga wote ndio walikuwa wako mbele ya wachezaji wa Simba, azifu wao ndio wanazuia. Wachezaji wa Simba walikuwa tayari washa relax kwamba sijui wanajua mpira umetoka au ni kitu gani. So nafikiri kwa Musa Kamara hakuna cha kumlaumu, lakini kwa wachezaji wa Simba ambao walikuwepo kwenye lile box pale, Wao ndio inabidi wajiulize kwa nini walichelewa kufanya reaction, kwa sababu ukicheza game kubwa details ndogo kama zile ndio zinaweza kuleta utofauti.
Ndio zinakuadhibu.
Na nafikiri pia pongezi kubwa kwa kocha Miguel Gamondi. Ukiangalia aliweza tunasema kureact vizuri baada ya Simba kudominate kwa asilimia kubwa kwenye kipindi cha kwanza, akasema okay, mimi nachukua, yani mimi nakuja kuchukua kipindi cha pili. Na unaona the way kipindi cha pili Yanga walivyokuwa na react, walishambulia sana, tunasema walipeleka sana mashambulizi kwenye lango la Simba. Lakini pia nafikiri kuna kitu kingine, kocha Miguel Gamondi ana relax sana. Unajua ana kikosi kipana, ana luxury kubwa sana even hata kwenye bench. Yani hebu angalia hata substitution zake alizofanya. Kuna muda kocha atalaumiwa hafanyi sub, lakini jiweke wewe kwenye nafasi ya yule kocha ambaye unamwona hafanyi sub. Yani hana comfortability na wachezaji waliokuwa kwenye bench. Yani ni kama okay, namtoa huyu, huyu anaingia, yani huyu anaingia, no, yani bora huyu huyu ambaye yupo mwache amalize.
Namweka nani? Unajua kama hujazungumza wakati hata inafanyika sabu ya Joshua Mutale, unajiuliza kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa na kiwango bora katika mchezo ule.
Yeah.
Anatoka Mutale anaingia Edwin Balua kama sikosei, lakini unaangalia performance ya Barua toka ameingia ni kama alimezwa na ile ukubwa wa dabi namna ambavyo ilivyokuwa. Lakini what if kama ungekuwa na mchezaji mwingine ambaye ana quality kubwa ambayo inafanana na Mutale akaonyesha kiwango kama vile
Yeah, no, hicho nilichosema kiapo ndo sasa ndio kile ambacho nilikuwa mimi nakimaanisha pia. Mimi naamini kama ukimvuta kocha Fadlu Davids pembeni afu ukaongea naye, anaweza kwambia ile mechi ya dabi nilikuwa natamani sana niwe na Elie Mpanzu. Kwa sababu gani? Angeongeza pia hatari kwenye upande mwingine wa uwanja. Yaani huku na Kibu Dennis, huku na Elie Mpanzu. Kwa hiyo juu na Ateba, maana yake ni kwamba hata ile backline ya Yanga unaipa wakati mgumu, yani una stretch hata kama ilikuwa compact unailazimisha sasa, unauliza maswali magumu.
juu pale anasema.
Kwa sababu ukija kuangalia kwenye kipindi cha pili, kocha Miguel Gamondi alichokuwa amefanya, kipindi cha kwanza alikuwa anaanza sana build up yake akiwa na mabeki wawili pale nyuma. Lakini kipindi cha pili unaona kulikuwa kuna Boka, kulikuwa kuna Dickson Job, kulikuwa kuna Ibra Baka pamoja na Kwasi Tola yao.
No.
Maana yake nini? Alitaka sasa Simba kuwa stretch, kuwatanua wale viungo wa Simba, bwana msibaki sana ndani, mshanizuia njia zangu. Njooni huku juu kwenye mapana ya uwanja tuweze kupita katikati ya kiwanja. Ndio maana ukija kuangalia kama ulivyosema, baada ya kutoka Mutale, Yanga alidominate sana katikati ya kiwanja, kwa sababu Simba ilimbidi au yani akubali Yanga kitu alichomwambia kwamba tanua uwanja nipate nafasi katikati. Kwenye upande wa coaching ability mpaka sasa hivi mimi simdai kitu kwa Fadlu Davids. Kitu ambacho pia inabidi aongezewe ni quality kwenye baadhi ya maeneo ya kwa mfano labda sasa hivi tunasema atuombee Ateba akiumia, kuna nani mwingine?
Of course, ni benchi. Steve Striker jitu.
Mukwala kweli? Yes, Mukwala striker jitu anaruka si, lakini kweli Mukwala mpaka sasa hivi kuna competition, kwa sababu Ateba mpaka sasa hivi ameshajihakikishia namba kwamba yes, yeye ndo, yani yeye ndo chaguo la kwanza, ana huo uwezo wa kukaa pale na kitu alichoonyesha huwezi kupingana nacho.
Of course, of course, of course.
What if kwamba leo labda tunasema Kibu Dennis akiumia kwenye mapana ya uwanja, unaona Simba kabisa anaanza tena kwenda kustruggle. Kwa hiyo bado naamini kuna baadhi ya sehemu uongozi wa Simba, kuna dirisha dogo la Januari, japokuwa pia ni ngumu kupata wachezaji quality kwenye dirisha dogo, lakini kama kuna kitu anaweza kufanya, wakae chini na kocha Fadlu Davids wamuulize ni wapi ambapo anahitaji pia kuboresha. Lakini kwenye coaching ability Fadlu Davids ni kocha bora sana mpaka dakika hii. Lakini pia pongezi kubwa pia kwa kocha Miguel Gamondi, kila alichokifanya, unajua ni mara chache sana makocha kuwa na tactic ngumu kwenye game kubwa kama zile. Yes, ameshacheza dabi kadhaa kubwa za Afrika, lakini pia Kariakoo Derby ameshazicheza, anajua. Na nafikiri baada ya mechi alisema niliona Simba the way alivyo dominate kipindi cha kwanza. So mimi nikasema kipindi cha pili kitakuwa cha kwangu. Na ukija kuangalia ilifika hatua mpaka nafika dakika 80, yani mimi binafsi nikasema hapa ni details ndogo tu ndio itakayoamua mchezo, kwa sababu kila timu ilifanya kila kitu sahihi. Yani Simba alizuia sahihi, Yanga alizuia sahihi kwenye upande wa mashambulizi pia. Ndio maana tukija kuangalia ile mechi magolikipa wengi, yani magolikipa wote wawili Djigui Diarra pamoja na Kamara hawakupata zile kashikashi sana. Yani hakuna mechi, yani hakuna tukio ambalo nasema yani kuna yale mashambulizi yalienda sana. Djigui Diarra ile siku anafika ndio siku ya dabi. Hakufanya mazoezi na timu. Yani alifika kwenye siku ya mchezo na akacheza. Yes, technically sio kitu kizuri sana, lakini kilichosaidia ni kwamba pia mechi yenyewe haikuwa na pressure kubwa kwa upande wa magolikipa. Yaani ukija kuangalia Diarra labda zile save mbili alizozifanya, then baada ya pale huoni kitu kingine kikubwa Djigui Diarra alichokifanya kutokana na the way timu yake ilivyokuwa inamiliki mpira kwa muda mrefu, lakini pia timu yake ilivyokuwa inazuia mpira kwa muda mrefu, ndio maana pia alipata muda mwingi wa kupumzika golini. Mimi naamini Young Africans wapo kwenye ubora ambao kila timu inatamani iwepo. Yaani wapo kwenye sehemu ambayo kila timu wanatamani wawe na quality kama Young Africans. Sasa hivi ukitaka utaje ubora kwenye position yoyote, Lazima uanze kuangalia kwanza kwenye kikosi cha Young Africans.
Yeah.
Yani ukitaka kutaja labda golikipa bora lazima utamtaja Djigui Diarra. Ukitaka labda kutaja kiungo bora kwenye eneo la ulinzi lazima utamtaja Khalid Aucho. Ukitaka sijui labda kutaja safu bora ushambuliaji, Pacome, Max Nzengeli. Hebu angalia Clatous Chota Chama, muangalie Clement Mzize, muangalie Prince Mpumelelo Dube. So naamini hapo alipo Young Africans inabidi tu tunasema washikilie bomba. Hiki ambacho wanakionyesha ni ndoto ya kila timu ambayo inashiriki ligi.
Okay.
Naam.
Sawa, kwenye dabi ni mambo mengi ambayo tunaweza tukazungumza, tunaweza tusimaliza. Tunaweza tukatumia hii siku yote kuzungumza dabi hapa, na vingine watu wengine wanaweza wasipende pia wakakasirika, lakini ni ukweli ambao unazungumzwa. Amezungumza vizuri hapa Mogado, nini ambacho Simba wanapaswa kukifanya. Bila shaka hata wale mashabiki wa Simba ambao wanasema tu wanajenga timu, bado wanaona timu yao, wanaiona kwamba yes, wakisema tunajenga timu, wanaona timu kuna direction ambayo inaonyesha. Tuachane na dabi, hivyo ambavyo unaweza kuzungumza. Cha kufanya mashabiki wa Simba wasubiri mpaka wakati mwingine ambapo watajaribu pia kuona kama wanaweza kulipiza kisasi, hivyo ambavyo unaweza kusema. Bwana, miongoni mwa matukio makubwa kama taifa, sisi sasa wale wazalendo wa soka letu, timu ya vijana chini ya miaka 20 Ngorongoro Heroes bwana, wametoa ubingwa wa CECAFA Under 20. Licha ya kuanza kufungwa dhidi ya Kenya, lakini waliweza kufanya comeback. Watoto vijana kutoka timu za Kariakoo kwa maana Shekhana Hamis pamoja na Valentino Mashaka waliweza kuifungia timu ya taifa magoli mawili.
Valentino.
Ukizungumza ni kama ni future ya Taifa Stars kwa siku zinazokuja, Taifa Stars inakwenda kuwa kwenye mikono salama.
Yeah, ukija kuangalia bahati nzuri pia nimefanikiwa kufuatilia hii michuano ya CECAFA Under 20 tokea inaanza mpaka inafikia jana siku ya fainali. The way timu yetu ya taifa ya vijana Ngorongoro Heroes ilivyokuwa ina perform ni kitu ambacho, hebu angalia game ya nusu finali dakika za jioni, the way ile spirit ya upambanaji unaiona kabisa ni kitu kizuri.
Na Uganda.
Angalia mchezo wa jana wa finali pia dhidi ya Kenya, umeona kitu ambacho pia tumekionyesha kiwanjani. Mimi binafsi nimechukua majina ya wachezaji wote wale.
Yeah.
Tuna changamoto moja, timu hizi zinafanyaga vizuri sana, lakini mwisho wa siku vijana ambao wanakuwa wanabaki kwenye track yani inakuwa ni wachache sana.
Potea chache sana,
Yani just utazungumzia labda wale ambao wako Simba na Yanga, then labda kuna wengine labda watachukuliwa, afu kuna wengine hujui, yani huelewi wanaendaga wapi. Timu yetu ya taifa kila siku tunalalamika kwamba hatuna DNA, sijui hatuna football yetu haieleweki, hakuna mwendelezo mzuri.
hakuna mwendelezo.
So kipindi ambacho tunataka tutengeneze huo mwendelezo kwa kuanzia tayari tushapapata. Vijana wa under 20 hawa hapo wametuonesha mambo kwa ushahidi, wamerudi na yani kombe limebaki nyumbani, lile pale linaonekana. So, naamini ni ufuatiliaji mzuri, lakini pia kuwekea program. Yes, vijana wote hawa hawawezi wakacheza labda vilabu vikubwa, sijui Simba, Yanga na Azam, lakini kuna sehemu wanaweza kaenda, kuna sehemu wanaweza kapelekwa, wakashikwa mkono. Yani hofu yangu ni kuna madalali huwa wanatokeaga ndio wanatupotezea hawa vijana. Kwenye ukweli tuseme. Yani kuna madalali wajanja wajanja wanaanza kuwashika masikio, wanawajaza maneno, na unajua kijana akiwa kwenye njia ya mafanikio, mtu yoyote atakaye kuja hata ukimdanganya anaona huyu mtu sahihi.
Wajanja wajanja. Sahihi.
Alafu mwisho wa siku kwenye matatizo huwa wanaachwa. Yaani mtu anaona bwana kuna timu iko nje, sijui iko wapi, na unajua kijana ambaye anajitafuta ukishamtajia tu nje ya nchi, yani tayari ameshamvuruga kila kitu. So naamini TFF hii project ni ya kwao, na naamini wataifuatilia vizuri sana kwa sababu kuna watu bora sana. Utamzungumzia TD Oscar Mirambo, mmoja kati ya watu wa football kwa kweli, anajua kila kitu kinachoendelea, anajua football nje ndani. Yaani kitu kikubwa ni hii hazina ya taifa tuitunze. Kesho na kesho kutwa timu yetu pia ya kubwa huko ya taifa kuna kitu kikubwa atakuja kutuongezea, kwa sababu hebu angalia timu ina quality kuanzia kwenye goalkeeper njoo mpaka kwenye eneo la kiungo, safu ya ulinzi, ushambuliaji. Unaona kabisa kuna wachezaji hapo wakichukuliwa, wakipewa pia mwendelezo mzuri zaidi, wakiboreshwa kimbinu, kiakili, kimwili, tunaweza tukajenga kesho bora sana kwenye timu yetu ya taifa.
Sasa tunaweza kujenga kesho iliyokuwa bora kabisa kwenye timu yetu ya taifa mara baada ya vijana hawa ambao sasa wameshafuzu rasmi AFCON ya chini ya miaka 20 watakwenda huko kutuwakilisha, wakati pia kama taifa tunapambana kucheza AFCON ya wakubwa, lakini vijana wetu tayari wameshafuzu na kesho ya Taifa Stars bila shaka iko mikono salama. Nitaka kuondoka kwenye habari, lakini kuna kitu kinanivutia tu kwa dakika chache, kwa muda mchache labda. Shekhani Hamis pamoja na Valentino Mashaka. Valentino Mashaka bila shaka tunajua mwalimu Fadlu Davids kwenye kikosi cha Simba amemwamini mara kadhaa na amefunga magoli mawili kwenye ligi na kwenye orodha yuko pale.
Tofauti na upi Shekhan Hamis ambaye anacheza ndani ya klabu ya Yanga hapati sana nafasi, lakini kwenye tumeona uwezo wake ameuonyesha. Iko haja sasa, maana TFF pia wameweka sheria hiyo ya vijana, timu vijana wakae kwenye bench. Naona timu nyingi ni kama wanaweka kwenye bench kama ushahidi, hatuwaoni wakiwapa nafasi kwenye michezo ya ligi, lakini hatuoni sasa ipo sababu ya kuona kwamba vijana hawa sasa so wakae tu kwenye mbao ndefu kwa kuwa ushahidi kama shirikisho linalotaka. Sasa wapate nafasi ili kuwajengea uwezo.
Ya, kuna unajua kiepo hiyo hoja huwa inaingia kwenye, mimi naoga na naitazamaga kwenye yani kwenye view mbili tofauti.
Yeah, yes.
Simba na Yanga ni timu ambazo zina pressure kubwa sana. Simba na Yanga ni timu ambazo hazina muda na project kwenye ukweli tuambiane.
Muda
Aye, yani kwa upande mwingine yes, tunataka vijana wetu wacheze kwenye hizi timu za Simba na Yanga, lakini hebu tujiweke kwenye nafasi za wale makocha, alafu tujiweke kwenye zile pressure wanazozipata kutoka kwa mashabiki, kutoka kwa viongozi.
kwa viongozi.
Ni pressure kubwa sana. Leo kwa mfano Young Africans labda unampa muda wa kutosha Shehani, alafu Mpisi Dube yuko nje, Clement Mzize yuko nje, alafu Young Africans akapoteza. Unafikiri Miguel Gamondi atakuwa na vitu gani vya kujibu? Ni kitu ambacho kidogo kinawapa wakati mgumu, lakini haitakiwi kuwa vile, walau hata dakika 10 15 za mwisho inabidi nao wazipate. Na naamini pia kadri siku Shehani pia hapo katikati kuna muda alikuwa anapata playing time. Kuna mashindano kama Mapinduzi haya yakishaanza ndio naonaga kidogo vijana huwa wanapataga muda wa kutosha. Kwa hiyo ni swala la muda. Shehani naamini ni moja kati ya vijana bora sana. Shooting ability yake moja kati ya silaha yake kubwa sana.
Piga juu ule hatari sana.
Shehani na kupiga, unajua ni kama kipindi kile ambacho bado ulimwengu wa kidijitali haujawa mkubwa sana. Hivi vingamuzi vikubwa vikubwa navyo watu wachache. Ukiuliza labda goli kashinda nani, Michael Ballack, unajua kabisa golini golikipa kuna shughuli alipata, sijui kina Steven Gerrard, unajua kabisa golini kipa shughuli alipata.
Unajua haikuwa kawaida.
So naamini ni kwa ubora huo, lakini pia kwa Valentino Mashaka Kusengama, mimi binafsi namfahamu bwana mdogo tokea mtaani. Yeah, the boy from the street, kipaji kikubwa sana. Njia zake za mpira alizopita ndo zile ambazo tunasema wachezaji wetu wengi wamepita.
Wamepita.
Huku mtaani kapita, amefika kwenye level kubwa na anaonesha kile ambacho anacho. So kwa kile ambacho anacho Valentino, alafu akaongezewa pia ubora wa walimu bora kabisa kwenye technical game yake, naamini tuna silaha bora sana. Angalia ndani ya kikosi cha Simba amepata nafasi, ana goli 2. Ya, na naamini pia kuna baadhi ya viongozi watakuwa walimfuatilia, so akirudi tena itakuwa anauliza swali gumu sana kwa kocha Fadlu Davids. Yes, una Ateba, una Mukwala, lakini na mimi nipo na nime performance yangu ya nini ya CECAFA ni hii hapa. Finali nimescore na nimescore games nyingi sana, so utanipa nafasi hautonipa nafasi? Na mimi siku zote nasema mchezaji hata ukipewa dakika 5 muonyeshe kocha kitu cha tofauti.
Onyesha.
Yani unaweza usifunge, unaweza usionyeshe vitu vikubwa, lakini onyesha kitu cha tofauti.
Sawa, ni vijana wetu hawa under 20 Ngorongoro Heroes wakifanya vyema sana na kufanikiwa kutoa ubingwa ule wa CECAFA under 20, na sasa ni miongoni mwa timu ambazo zitashiriki AFCON 2025, yes, kwa vijana. Tutoke hapo sasa tuende katika anga za kimataifa. E bwana, wakati joto la kutafuta rais mpya wa shirikisho la soka barani Afrika kwa maana ya CAF likiwa linapamba moto, vitu wanasema kwamba hata kama uwe mzuri kiasi gani, hakuna sio wote ambao watakuunga mkono. Ukanda wa UNAF kwa maana unaundwa na mataifa kama Morocco, Tunisia, Algeria, Egypt, Libya, ni kama wanataka hawakubaliani na Motsepe kurejea tena katika awamu nyingine ya uongozi wao. Wamejadili na wanajaribu kuona namna ya kutafuta wawakilishi ambao watakwenda kupigania nafasi zao ili waweze kupata rais mpya wa CAF, na hawataki kumuunga mkono tena Motsepe. Kwa namna ambavyo ukitizama hii, kuna vitu vingi Motsepe kimsingi binafsi ninaona amevifanya, ametransform vitu vingi sana, amekuja amefacilitate vitu vingi sana. Tumeona hata mpira wa Afrika kuna thamani kubwa sana, kuna investment kubwa watu wanafanya. Ataangalia hata media zinazokuja ku podcast mashindano, angalia mafanikio ya AFL licha ya kwamba msimu huu kidogo kuna kashikashi. Motsepe ni anatosha au tumpe nafasi ya kukamilisha hiki ambacho amekianza kwenye muhula mwingine wa uongozi?
Nafikiri kama mtu utakuwa unachunguza vizuri, siasa ni maisha. Yani siasa ni maisha. Hii kauli alisemaga moja kati ya watu nguli sana duniani Malcolm X, alisema yani huwezi ukaikimbia siasa. Yani ukikimbia siasa majukwaani utakutana na siasa za mtaani, utakutana na siasa za mpira, kwa sababu siasa ni maisha. So kile ambacho hao UNAF wanasema Utakiangalia kwa view moja tu. Ukija kuangalia timu nyingi za yani mataifa uliotaja ni kama ukanda wa Uarabuni.
Yes.
Alafu wao kidogo kuaminisha kwamba nao wako Afrika huwa ni kitu ambacho hawakipendi.
Hakitaki.
Hivi yani wakiongozwa na Morocco. Yani Morocco nafikiri hata ukiwauliza kwamba sisi Afrika, yani kuna muda ni kama wanajitoa. Ukija kuangalia Motsepe katokea ingia madarakani amekuwa amebase sana kwa hizi kanda nyingine huku. Kwa maana ukija kuangalia hizi CECAFA wapi zimeinuka, kitu ambacho kimepeleka upinzani mkubwa sana kwa timu za ukanda wa UNAF.
At least zimeinuka inuka,
Kwa hiyo wale wanahisi kwamba Motsepe ameingia madarakani kutengeneza mazingira magumu kwao.
kutengeneza favor huku South,
Huku yani huku South labda ukija kuangalia East na Middle na Middle West Africa kwa namna hiyo.
yes, West,
Lakini hapana, unajua siku zote mzazi, unapokuwa mzazi una watoto wako wawili, mmoja ana shida na chakula, mmoja ana shida na kiatu. Utaanza na nani? Always utaanza na ule wa chakula. Yes, wote wana shida na wote ni watoto wako, lakini utaenda kuangalia yule ambaye mwenye shida, yani shida yake inahitaji utatuzi wa haraka. Ndio kitu ambacho anakifanya Motsepe. So wale kupokea imekuwa ni ngumu. Unajua hii siasa inanikumbusha ile siasa ya ile iliyoanzishwa Europe, ile ya Super League.
Super League,
Ile siasa ya Super League, nafikiri watu wengi, mtu ambaye alikuwa anamuona front alikuwa ni Don Florentino Perez.
yes, yeah.
Lakini Perez alikuwa ni kama tu ametangulizwa kwa sababu ni mtu mwenye ushawishi mkubwa sana duniani inapokuja kwenye swala la mpira na vitu vingine vyote.
Kubwa duniani.
Imefika kipindi mpaka watu wakawa na wanampa ushauri agombee urais wa nchini Spain kwa yale makubwa aliyoyafanya. Lakini ukija ku deep down katika ile issue mule ndani unakuja kukutana na mtu kama rais wa FIFA Gianni Infantino ambaye naye pia ni alikuwa kama anaunga mkono kile kitu, lakini kama alikuwa amekaa nyuma. Kwa sababu gani? Moja kati ya kitu ambacho FIFA kinaumiza sana kichwa ni namna ambavyo UEFA inaweza kugenerate hela nyingi kwa mwaka. Yaani tukumbuke kwamba FIFA ndio inamiliki mpira dunia nzima, lakini FIFA haitengenezi hela nyingi kwa mwaka kama UEFA inavyotengeneza.
Yeah.
UEFA ni Europe peke yake, lakini ina generate hela nyingi kwa mwaka.
Yes.
So FIFA wakaangalia kitu gani ambacho kinawapa UEFA hela nyingi, wakagundua ni UEFA Champions League. Kwa hiyo lengo lao ilikuwa ni kuanzisha Super League ili kuiua Champions League. Kwa hiyo ukija pale kati, moja kati ya mtu ambaye alichangia pia kwa asilimia kubwa ile issue kidogo ku collapse, kupotea kabisa, alikuwa ni rais wa La Liga, bwana mmoja anaitwa Javier Tebas, ya moja kati ya watu wa football na wanaowakubali kwenye misimamo. So ndo pale sasa unaona hata kuna baadhi ya vilabu England vilishaanza kukubali ya mashabiki nao sasa wakapata nguvu na nini, vitu vikapotea. Lakini ile issue ilikosti sana watu wengi. Aliyekuwa rais wa Juventus kwa kipindi kile Anji Agnelli akaja akajiuzuru. Ya unamzungumzia pia rais wa PSG Nur Khalifi, naye kuna vitu havikuwa sawa kwake. Kwa utakuja kuona ilikuwa ni issue ambayo ilijumlisha majiant wakubwa sana wa football kwa lengo moja tu, kuidondosha UEFA, then vitu vingine vikae sawa. So naamini pia kwenye hili UNAF sijajua ni kama wao wanajaribu. So kwamba UNAF wakiunda nguvu, pia tukumbuke Motsepe naye ana marafiki zake. Kuna watu ambao pia hawatokubali Motsepe aondoke kwa namna ile, kwa sababu nao pia wanakuwa ni watu ambao wamenufaika moja kwa moja na vile ambavyo Motsepe alikuwa anavifanya. Sio kwamba alivifanya kwenye bad way, no, kwenye majukumu yake in a good way. So mimi naamini kwenye ile tu watu wa UNAF ni washushe morali chini. Yeah, Motsepe ni rais wa wote. Yeah.
Hivyo ambavyo nini ambacho kinaendelea huko barani Afrika. Uzuri wa Sports Recap unapata vitu vingi sana, unapata vitu ambavyo vinakufanya uweze kuelewa vizuri mpira wa miguu duniani kote. Sasa tumalizie na taarifa barani Ulaya. Ni siku chache, majuma kadhaa naweza kusema hivyo, toka Andre Iniesta, nyota wa zamani wa klabu ya FC Barcelona na timu ya taifa ya Spain, bingwa huyo wa kombe la dunia mwaka 2010, ametangaza rasmi sasa ameanza kusoma coaching mara baada ya kutangaza kustaafu mpira katika majuma kadhaa yaliyopita. Anakwenda Iniesta sasa kusoma coaching. Tukisema tumzungumze Iniesta, tumwangalie Iniesta, ukifikiria wewe kwa makadirio yako, anakwenda kuwa mwalimu wa aina gani kama siku moja atajua timu? Maana wenzake watangulizi wake kama kina Xavi Hernandez tuliwaona wakatoa Barcelona wakapambana, lakini mambo yakawa magumu, hivyo hivyo mambo yanaenda. Na sasa tumemwona Fabregas naye wana FC Como pale Italia, wapo wanaonyesha vitu. Iniesta sasa na yeye anakwenda kutupa karata yake.
Story ya Iniesta na coach imenikumbusha story ya Johan Cruyff pamoja na Pep Guardiola. Ya kuna kipindi ya miaka mingi kidogo nyuma, Guardiola alikuwa bado ni mchezaji anacheza kwenye kikosi B cha FC Barcelona. Johan Cruyff alikuwa ndo kocha mkuu wa kikosi cha kwanza cha FC Barcelona. So unajua wenzetu kuna ile ripoti ya kocha wa timu B anamwambia, bwana, hebu njoo, kuna mchezaji yupo hapa fundi kweli kweli, lakini mwili wake kama sio physical sana mwembamba.
Angalia huyu.
Akasema basi nakuja kumtazama. Johan Cruyff kweli akatenga muda akaenda akatazama, akasema Nimevutiwa na huyu kijana, naenda naye kwenye timu wakubwa. Kocha wa timu B ni kama alikuwa hamuelewi Johan Cruyff, akamwambia mpira unahitaji nguvu, lakini ukija kumwangalia huyu mwili wake kama mnyonge mnyonge hivi bado hana ile misuli na nini. Akamwambia no, falsafa yangu mimi nataka mchezaji kama huyu anayerahisisha vitu kiwanjani. Then alafu unakuja kumwangalia sasa Pep Guardiola alivyokuwa kocha, aina ya mpira anaocheza. Timu zote ambazo mara nyingi zinamsumbua Pep Guardiola ni zile timu ambazo zinacheza tough football, ule mpira kukutana mwilini, yaani ule mpira ambao haumpi space, haumpi time, muda ambao kila mchezaji anakuwa anafikwa mwilini. So unapokuja kumwongelea Andres Iniesta, ni moja kati ya wachezaji bora sana kutokea kwenye eneo la katikati ya kiwanja. Ya utazungumza ile duo yake Xavi na Iniesta, Xavi na Iniesta, na uzuri walibahatika kucheza wote kwenye club, wakacheza wote kwenye timu ya taifa. Ndio maana kama kuna mtu alishagundua kuna kitu alikuwa nacho kwenye timu ya taifa, Xavi na Iniesta wote walikuwa ni wapenzi wa kuvaa jezi namba 8 mgongoni. So wakabadilishana. Mmoja jezi namba 8 alikuwa anavaa kwenye klabu, mwingine jezi namba 8 kwenye taifa. Kwa hiyo huku namba 8 namba 6 ni kama watu zilikuwa zinawachanganya. Xavi huku akivaa namba 8 kule anavaa namba 6, huku akivaa namba 6 kule anavaa namba 8. Ni vitu vya kawaida kwamba na watu ambao watengeneza partnership nzuri nje na ndani pia ya uwanja. Lakini mimi nafikiri mtu yote ambaye anamfahamu vizuri Iniesta anajua kabisa Iniesta atakuja kuwa ni kocha namna gani. Kwanza tic-tac football ndio itakuwa basic yake kwa sababu kubwa mbili. Amekulia kwenye misingi hiyo kuanzia La Masia mpaka kwenye timu ya taifa, kwenye timu ya klabu ya Barcelona mpaka kwenye timu ya taifa ya Spain. Lakini pia mazingira yanayomzunguka sidhani kama itakuwa kwake ni rahisi kuadapt formation nyingine. Yes, makocha huwa wanabadilika kwa sababu football sasa hivi ipo kwenye daftari sana. Football ipo kwenye mbinu nyingi sana za kwenye madaftari. Lakini basic yake siku zote mimi naamini itakuja kuwa ni passing football, tic tac za kutosha, pasi nyingi, kutengeneza space, kumfungua mpinzani. Na naamini ni atakuwa kocha mzuri kwa sababu pia ni aina ya wachezaji ambao walikuwa hawana mambo mengi nje ya kiwanja. Kwa hiyo pia unajua kuwa coach inabidi uwe una focus kubwa. Uwe ni mtu ambaye hulali, uwe mtu ambaye unasoma, unajifunza vitu vingi kwa sababu mpira unabadilika. Kwa nini Pep Guardiola ameweza kusurvive mpaka sasa hivi? Ni kwa sababu ni aina ya kocha ambaye anasoma sana, anajifunza kila siku. Ni aina ya kocha ambaye haridhiki. Yaani kwa mtu useme ukariri mbinu za Pep Guardiola ni kama tu unajipiga risasi ya mguu. Yaani leo anaweza kaja hivi, kesho anaweza kaja hivi. Leo unaona sijui Foden anamchezesha winga, kesho Foden sijui atakuja atamchezesha kama kiungo msijaji. Kesho yani ni kocha ambaye anapenda kujaribu vitu vipya, haogopi. Ndio maana siku mifumo yake ikigoma, unaona kabisa kwenye benchi amekaa kipara, yani kile kipara na kikuna kweli kweli, kwa sababu anajifunza vitu vipya. So mimi naamini Andres Iniesta atakuja kuwa ni moja kati ya kocha mzuri. So tuone progress zake pia, lakini kwa hichi ambacho anakifanya kwa aina ya makocha ambao alipitia, muangalie sasa hivi Mikel Arteta kitu anachokionyesha ni advantage aliyopata kukaa kwa Pep Guardiola. Angalia Enzo Maresca kitu anachokionyesha ni advantage kubwa aliyopata kuwa na mtu karibu kama Pep Guardiola. So naamini pia hata kwa Andres Iniesta atakuja kuwa ni kocha mzuri.
Yes, sawa, hivyo ambavyo inaweza kuzungumza na wenzetu baada ya karia yao kutamatika, huwa wanaangalia upande mwingine wa kuhakikisha kwamba wanaendelea kuweza kunufaika na karia yao kwa namna nyingine. Hivyo ambavyo unaweza kusema. Na kufika hapo leo tunaweza kusema tumefika tamati ya Sports Recap. Na siku nzuri ya Jumatatu, siku nzuri kabisa, na hayo yote ya kimichezo umeyapata kupitia FGA TV. Usisahau kusubscribe channel yetu ya FGA TV pale YouTube ili uwe wa kwanza kupata matukio mengi ya kimichezo ambayo tunaweza kukujulisha kupitia channel yetu ya YouTube. Mimi ni Kiepa Benedicto, mwenzangu ni Mohamed Kisebengo Mogado. Bye bye.